Amekuwa akinihudumia sana sana zaidi sana kipindi hiki cha maombi. Ninataka kuchukua nafasi kushukuru Mungu sana kwa wema wake juu yako. Amekupa nafasi hii adhimu ili aweze kukupa mahitaji yako yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Shukuru sana mama mchungaji, Mungu akubariki kwa kushiriki pamoja nami taabu hii. Biblia inasema si bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda katika Bwana. Leo tunaenda tena kuhitimisha somo letu ambalo Mungu aliliunganisha na maombi yetu, kuishi katika Roho, sehemu ya tatu na ya mwisho, kama Mungu alivyoona vema, kuishi katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa dhahiri kwamba Mungu alikuwa anatuelekeza na kutuasha kwenye eneo hili la maombi ili tuweze kuelewa somo hili vizuri. Ni somo kubwa, ni chakula kigumu kwa wale ambao wanaweza kuelewa. Bwana asifiwe. Paulo mtume kuna mahali anasema ameshangaa sana alipoenda kanisa moja alilokuwa amelianzisha, akakuta watu bado ni watoto wachanga, wanahitaji maziwa. Haleluya, ya neno la Mungu. Bwana atusaidie sana. Lakini hiki sasa ni chakula kigumu. Alitamani wawe wamefika kiwango cha chakula kigumu. Kumbuka sisi wote ni watoto wa Mungu, lakini kati yetu kuna wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wana wanahitaji chakula kigumu, maana wana wana uwezo wa kurithi na kuendelea mbele, lakini watoto wanahitaji maziwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanahitaji kunyonya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tuangalie neno hili kuishi katika Roho, lakini tutaona kitu kimoja kwamba siri zote za mbinguni, za duniani, za kuzimu zimefichwa ndani ya Roho wa Mungu. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Fungua pamoja nami Wakorintho wa kwanza, utakuwa na haraka kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ya pili, nasoma mstari wa 10 na wa 15. Wakati mwingine tunaweza tukasoma, wewe ujisomee kuanzia mstari wa 10 hadi wa 16, lakini nataka nisome Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 halafu niruke hadi wa 15. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Twende mstari wa 15. Biblia inasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Nataka nirudie mstari huo. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe sana. Nataka uone umuhimu wa kuishi katika Roho. Bwana apewe sifa. Mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Bwana atusaidie sana. Manake yeye husikia ya juu ya mbinguni, akayaelewa, akayatambua, akayafanya, lakini huyaona na kuyasikia na kuyatambua ya shetani na ya dunia, akayakwepa, akayapinga mapema yangali mbali, akajizuia na hila za adui. Bwana asifiwe. Mtu wa rohoni huona mapema. Unaweza ukaambiwa kitu leo ambacho adui alitamani kukifanya mwakani, ukakwepa, ukaingia kwenye maombi ya siku mbili tatu, ukamwambia Bwana, ninapiga bomu yale mambo na yalipua kule aliko kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyetaka kufanya, tumeshawahi fanya hivyo, aliyetaka kufanya hata hafikishi mwakani, alipanga mwakani kukufanyia hila, na unaelezwa kabisa. Haleluya. Kama hatubu anazikwa tu, hiyo sio shida. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye hufunua siri ndani ya roho wake. Roho wa Mungu hutoa siri kwa Kwa wana wa Mungu wanaoishi katika Roho, katika yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapoishi katika Roho kama tulivyosoma hapa kwamba lakini mtu wa rohoni, mtu anayetembea katika Roho na kuishi katika Roho, huyo huyatambua yote. Hakuna neno lililositirika ndani yake. Bwana asifiwe. Yeye atajua huyu dada anayetaka nimuoe, yeye anataka pesa zangu, hanitaki mimi. Nikizeeka huyu atanitema, ataolewa na mtu mwingine, atanipa sumu, ataniua. Kwa hivyo hata kama mahusiano yanakuwa moto, unayapinga mapema, unaweka uzio, ukuta. Haleluya. Unaonyesha mwingine, unaambua huyu hata kama ungeumwa ulazwe, huyu analala na wewe, analala na wewe hospitalini, anakuangalia, anakaa karibu na wewe, anakulisha, anakunywesha mpaka utakao kuwa salama. Huyu anakuombea usiku na mchana. Huyu ndiye, hata kama labda sura kidogo, lakini sura ya ndani ndiye. Haleluya. Mungu huangalia sura ya ndani. Roho wa Mungu yuko kwenye sura ya ndani. Haleluya. Na sura ya ndani ndiyo kila kitu. Ingawa ukiwa mwenyenyekevu sana unapewa zote, ya ndani na ya nje, ya ndani na ya nje. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapewa zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo tunaona kuna mambo mawili ambayo Mungu anafanya kwa kuishi katika Roho. Anakupa siri za mbinguni, hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Anakupa hatima ya maisha yako yote. Anakupa dira ya maisha yako yote. Anakupa mwongozo. Haleluya.
Amina.
Unayaona ya kesho kabla ya kesho kufika, kama unaishi katika Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine kitu cha ajabu sana, mtoto kama huyu anaweza kwa sababu ya kuja kanisani mapema katika uchanga wake, anaweza akaandaliwa mambo makubwa sana mema ya baadaye, kwa kuwa amejiungamanisha akiishi katika njia za Bwana tangu utoto, anayaona mema. Mke wangu akiwa mdogo kama huyu ananiambia, na niliambiwa alikuwa na akiomba, akiambiwa aombee chakula, anaombea mpaka ndege za angani, masufuria, anaombea kila kitu, anazama. Na alikuwa anaenda mikesha na watu wakubwa, dada zake, wadogo zake, wakubwa zake, kaka zake, wanaenda naye, anakesha, anaomba. Haleluya. Na alichokuwa anasema wakati mwingine, nipe mume mtumishi, mume mnyenyekevu, akiwa katone. Haleluya. Mume mzuri atakayenipenda, ninampenda. Haleluya. Haleluya. Siri kubwa kabisa ni kuishi katika Roho. Lakini jambo la pili, kama unapewa jambo hilo la kwanza, siri za mbinguni, unapewa siri zilizofichwa katika mbingu, hata hautajikwaa kwenye eneo lolote unapoziendea zile za kwako za kibingu. Haleluya. Manake hautakosea kosea, hautayumba yumba. Haleluya. Utapata cha kwako. Lakini jambo la pili, unapewa na kuzijua hila za shetani na mipango yake. Mungu anafunua. Tumesikia hautambuliwi, lakini wewe unayafahamu na kuyatambua yote. Unajua siri za Ibilisi na hila zake. Najua nikipita hapa nitaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kwa hiyo unakwepa, unapita pale. Bwana atusaidie sana. Wakati mwingine unakosa kuwa na mawasiliano ya kina na watu wenye hila bila kujua. Unasikia tu moyoni yamekatika, huyu mtu ananipeleka pambaya, huyu mtu ananielekeza nje ya kweli, nje ya kanisa, nje ya njia za kweli. Unasikia rohoni Kwa hivyo Mungu anakupa mbinu ya kumkwepa kwa hekima. Bwana asifiwe. Sio kwamba umsalimie, utamsalimia, utaongea mawili, lakini akiongea sasa sema haya, anachoka. Lakini Mungu pia anakuondolea. Bwana apewe sifa. Tukiishi katika Roho tutazijua siri hizi zote za mbinguni na zile za rohoni, za rohoni, lakini tutazijua hila za dunia na hila za shetani. Kumbuka dunia ina mfumo wake, kama nilivyosema, utajua jinsi ya kujilinda dhidi ya hila za shetani na mifumo ya dunia. Lakini jambo lingine, tutashinda kila jaribu kwa kuwa tutakuwa tayari tumetahadharishwa na Roho. Kila kitu kijapokuja, kama nilivyosema, utakuwa umetahadharishwa. Kwa hivyo unaweza kushinda, unaweza kukwepa, unaweza kujilinda dhidi ya hila za shetani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Utampinga mapema. Shetani akigundua kwamba umetambua siri na yeye hajajua siri zako, yeye mapema anaachana na wewe, anaenda kumkaba mwingine. Unaweza ukasikia mko wawili na mwenzako, mwenzako anakabwa usiku, lakini wewe hauguswi, kwa kuwa jana ulipotahadharishwa ulipambana. Bwana asifiwe. Unajua wachawi na watu wenye hila za giza wanatumia sana wanyama. Kuna kipindi niliona kwenye TV, lakini baadaye ikatokea kwangu, wanatumia wanyama, tumia ndege, njiwa anatumwa aje atue kwako ufe. Sasa narudi na information mara nyingi sana na paka. Sisi mara nyingi kuna kipindi tunaamka tukakuta njiwa amefia hapo nje. Kuna kipindi tunaamka tukakuta paka amefia hapo nje mara mbili. Bwana asifiwe. Watu walitumwa, walitumia hila, lakini adui akashindwa. Yaani yule nguvu zilizo ndani yake akifika akateketea, akabaki pale. Tukashuhudia. Mungu akaniambia ni watu wenye hila walikuwa wanapima nguvu za Mungu ndani yenu na wameshindwa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa Roho wa Mungu hutoa neno la kinabii katika roho zetu siku zote. Maelezo hayo ya kuyafahamu yote ni roho ya kinabii inayofanya kazi ndani ya Roho Mtakatifu na ndani yetu. Bwana asifiwe. Mungu anatusemesha katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone kitu kimoja katika Mhubiri, tuone mwana haangalii na nje, huangalia rohoni. Bwana asifiwe. Sisi ni wana. Tuende katika kitabu cha Mhubiri, tunahitimisha kwa haraka Mhubiri. Haleluya. Tuende kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 tunasoma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Tunaona jinsi Mungu anavyo mwanadamu ambaye anatembea katika roho anavyotakiwa kuwa. Anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Huyo ni mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Wewe kama unaangalia upepo, upepo maana ya upepo ni mifumo ya dunia na ya mwilini. Ni kile unachoona na macho haya, ni kile unachowaza na akili ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unafadhaika, je, sasa nikitoa hii tutakula nini jioni? Roho amekuambia nenda umpe yule dada hii hela, ana changamoto. Unaanza kuwaza, sasa nikimpa nitakula nini? Umeambiwa kabisa, sio yeye ameomba. Haleluya. Wakati mwingine Mungu husema toa hiki kanisani, kinunue maiki, kiongeze hiki. Unaanza kujiuliza, unaangalia upepo. Upepo tutaona upepo maana yake ni mfumo wa kiulimwengu, hauna direction. Upepo unaweza ukapiga hivi Ukapiga tena hivi, ukapiga hivi, ukapiga hivi, tutaona. Bwana asifiwe. Anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako kupanda tena, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii ya asubuhi au ni hii ya jioni, au kama zote zitafaa sawa sawa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Maana yake Mungu ndiye anayejua. Wakati mwingine tunaposikia jioni au usiku, ni wakati kuna changamoto, wakati mambo ni magumu magumu. Biblia inaposema usiku au jioni, ni wakati kuna dhiki dhiki. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Anasema asubuhi panda, jioni panda. Haleluya. Hujui ni ya asubuhi au ni ya jioni, au zote zitaota sawa sawa. Manake tenda mema kila wakati. Bwana asifiwe. Mtu anayeishi katika roho, yeye haangalii upepo. Yeye anapanda asubuhi, anapanda na jioni. Anapopata fursa, yeye anapanda tu, anapanda tu, anapanda tu. Haleluya. Yeye anamwaga mbegu zake, zingine zitakuja kuotea kwa watoto wake, zingine zitaotea kwa wajukuu zake, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mbegu ni za kuotesha. Haleluya. Bwana asifiwe. Upepo ni mfumo wa dunia au ya mwilini. Upepo hauna msimamo, kama tulivyoona Mhubiri sura ya kwanza. Hebu turudi sura ya kwanza ya Mhubiri na mstari mmoja wa 6, tuone sura ya kwanza mstari wa 6, tuone upepo hauna msimamo. Anasema sura ya kwanza mstari wa 6, anasema upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Haleluya. Ukisoma sana utaelewa maana yake. Anasema upepo hauna sehemu rasmi. Manake hauna msimamo. Unaweza ukaangalia kaskazini, unaweza ukaangalia kusi, ukawa unavuma upendako. Na tunaona, ili tuelewe vizuri, wanapewa sifa. Tunaona katika Mathayo jamaa mmoja aliangalia upepo. Mathayo sura ya 6, kuna jamaa mmoja rafiki yangu, kienda mbinguni nitamsalimia sana, maana baadaye alipambana. Mathayo sura ya 14, huyu jamaa alipambana, baadaye alishinda. Sura ya 14 mstari wa 29 na 30. Huyu jamaa ni mzuri. Anasema Yesu akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo, sema alipouona upepo. Kuna neno lakini, manake alikuwa na enjoy, lakini neno lakini inabadilisha. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema Bwana niokoe. Haleluya. Unaona upepo siku zote ukiuandama, ukiutazama, ukiconcentrate na upepo, tulisikia hautapanda lakini utazama. Sio kupanda tu utakosa kupanda, lakini utazama, maana hautavuna, utakuwa na njaa. Haleluya. Ukiutazama upepo, huyu jamaa anajua, brother anajua, aliutazama akazama, akaanza kuzama. Haleluya, kwenye maji. Maana yake Ukiutazama upepo, ukiangalia mifumo ya dunia na hali ya mazingira, manake ndio hayo mazingira yako. Bwana asifiwe. Lakini usipoutazama upepo ukasema, kwani ni nini? Kama yule mama niliwaambia alikuwa kanisani, mchungaji akihubiri anasema amina, amina, amina. Wazee wa matajiri waliopaki magari wakamwambia, we mama, leo unatupigia kelele sana, kuanzia kesho usio unasema hivyo. Kesho ni Jumapili na tumekuwa na semina, wewe unanyamaza tu, unasema polepole amina. Bwana atusaidie sana. Na yeye hakuwa na viatu, anasema si unaona tutakununulia viatu. Mama mmoja akamwambia tutakununulia viatu ukitii. Yule mama wakati mchungaji anahubiri pale, yule mama akasikia no, akasikia hapana, imefika hapa. Akasema na viatu na bila viatu, amina, amina, amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani watu walitoka huko nyuma, kanisa limesheni limejaa. Wakasema mimi nakununulia pea mbili, mimi nakupa zangu hizi, kuna zingine kwenye gari, na kutolea zile za kwenye gari fupi, ili wewe, kwa sababu wewe huwezi kuvaa konkodo. Ni Biblia inasema, haleluya, ni heri wanaomtii Mungu. Yule mama alitii sauti ya Mungu ndani yake. Haleluya. Na wadau waliokuwepo wanasema yule mama alipata viatu vingi, akaanza kugawia watu na hata kuuza. Haleluya. Alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri wanaomtii Bwana. Petro anasema ni heri kumtii Bwana kuliko wanadamu. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Unaona, alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Upepo siku zote, mazingira yako siku zote hayawezi kuendana na Roho wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho yeye ametukuka sana. Yeye anatamani utembee katika mazingira yake, lakini sio mazingira ya mfumo wa dunia, mazingira yako. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Tunaona Petro alipouona upepo alianza kuzama. Lakini upepo, niseme tena, unasimamia mambo ya dunia au mambo ya mwilini, mambo ya asili ambayo mara nyingi ndiyo yanayotuangamiza. Mambo ya ukoo, mambo ya mizimu. Kuna watu wanaenda nyumbani wamelazimishwa na bibi, babu ili kutambika. Hawawezi kumpendeza Mungu, hawawezi kuishi katika roho. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Nataka tuhitimishe katika Mathayo sura ya 6 tuone mtu hupanda kwenye shamba lake. Haleluya. Tunajua mtu hupanda kwenye shamba lake, lakini mstari wa mwisho ndio huu. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Sura ya 6 ya Mathayo, tuanze mstari wa 31 hadi 33. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi katika Roho. Kama unatamani kuishi katika Roho, lazima uwe wa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya. Na haki iliyo ndani yake, sio mambo mengine kwanza. Haleluya. Nataka nisome. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu anazungumza maneno haya, na maana yake alikuwa anawaonya jinsi dhidi ya kuhangaikia na kusumbukia mambo ya asili, mambo ya kawaida, mambo ya mifumo ya duniani, mambo ya mwili na tamaa zake. Bwana asifiwe. Maana chakula ni cha mwili. Alisema mahali pengine chakula ni cha mwili, na mwili ni kwa chakula, na vyote vitaharibiwa. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Anasema mstari wa 32, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Watu wasiomjua Mungu wanahangaikia hayo tu, sio kitu kingine. Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili, utawaona foleni, wanaenda sehemu ambayo kuna chomwa nyama choma, mahali ambapo kuna bia kali kali, utawaona tu. Haleluya.
Wanaenda wanapaki pale, na kesho nasikia huyo aliyepaki amelazwa na kisukari, yuko kwenye dialysis. Haleluya! Hawajui cha kutafuta kwanza. Bwana asifiwe. Ukitafuta ufalme kwanza, hizi zitakuja. Nyama choma utakula, lakini hautapata mshtuko wa figo. Haleluya! Yako itanyooka tu. Haleluya! Nasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Unahitaji. Haleluya! Baba wa mbinguni anajua mnahitaji. Bwana asifiwe. Ishini katika Roho. Ndio anasema hapa mstari wa 33, bali sema bali, bali utafuteni kwanza ufalme wake, manake ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote ya machoma, kukuchoma, chipsi, kuku, haleluya, na hayo yote, afya, uzima, magari, magorofa, kila kitu kizuri mtazidishiwa. Haleluya, makofi kwa Bwana wetu. Haleluya. Haya yote ambayo watu wahangaika sana, wako tayari kutoa kafara ili kuyapata, wako tayari kuua ili kupata haya yote, mtazidishiwa. Itakuwa ni bakshishi. Ukiwa na afya, hata ukipewa gari una furaha. Ukiwa na afya, hata ukipewa ghorofa utafurahi. Bwana asifiwe. Lakini fikiria umelazwa, umening'iniziwa drip tatu kwenye mwili wako ha? Ukiwa hapo hata uambiwe umepewa mabasi milioni 1 yanatembea katika taifa la Tanzania yote, unakusanyiwa na kijana wako mapato. Sasa ni ina maana gani? Si mimi kwanza nipone kuliko hayo mabasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Afya ni ya muhimu kuliko vyote. Bwana asifiwe sana. Haya yote watu wa duniani wanahangaika nayo. Inawaomba leo katika jina la Yesu Kristo tuishi katika Roho na hatutatimiza kamwe matakwa ya mwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema ukiishi katika Roho unatakiwa ujue mambo tu matatu. Moja, unatakiwa ujijue wewe mwenyewe. Just concentrate on yourself. Wewe mwenyewe kaa faraga na wewe mwenyewe. Ukae faraga na wewe mwenyewe, uulize, je, mimi nilizaliwa peke yangu wa wakati wangu? Hata kama tulikuwa mapacha, nilitoka wa kwanza au wa pili. Bwana asifiwe. Na ni mimi ni Mungu alifanya niwepo katika dunia mpaka leo. Na Mungu ndiye amenipa hiki na kile. Kama kuna mitihani nilifanya katika shule, nilifanya mimi, sikufanyiwa na kaka au dada. Bwana asifiwe. Na kama kuna jambo nilipitia, nilipitia mimi, na sasa nimemjua Mungu wa kweli. Na sasa yeye aliyeniita anasema ni muamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Ujielewe wewe mwenyewe, ujue mapungufu yako, madhaifu yako, nguvu zako, uwezo wako, ujue hivyo, useme hivi vyote, kwa hizi zote nitamtumikia Bwana. Jambo la kwanza, Bwana asifiwe. Jambo la pili, umjue Mungu ni nani. Watu wengi hata Biblia hawasomi, wanasomewa tu na mchungaji. Lakini hata kama unasomewa, wengine hawatafakari kuielewa. Elewa kabisa, Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Yeye ndiye amekupa pumzi ya uhai. Bwana asifiwe. Umjue yeye ni Alfa na ni Omega. Haleluya. Na alichokisema katika neno kwako anaweza kukifanya. Bwana asifiwe sana. Akitamka nitakuinua, nitakubariki, anaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, umwamini Mungu 100%, 100%. Haleluya. Bila kusikiliza ndugu yako anakuambiaje, mdogo wako anasemaje, kaka anasemaje. Haleluya. Umwamini binafsi, personal.
Confrontation with the Holy Ghost. Haleluya. Unajua Yakobo ananifurahisha. Siku moja akaona maisha yake yamekuwa duni, kila siku anatapeliwa, akaamua kujitenga na kushindana na Mungu mwenyewe peke yake, akapambana na malaika, confrontation with the angel of God, mpaka akabarikiwa. Akaambiwa utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, manake utaitwa mbarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hayo ni mambo muhimu sana ili tuweze kutembea katika Roho. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote unayoyahitaji ni kazi, ni fedha, ni mke, ni mume, ni afya, ni chochote kile, ni nyumba, ni gari, utazidishiwa. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu.